Habari.
Mambo vipi bro?
Ah, safi safi bwana balozi, niambie bwana balozi.
Inakuwaje Mr. Sukari Nyingi?
Ah, nipo kwenye kazi zetu.
Uko poa kabisa? Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Naona uko kwenye eneo lako la kujidai kama kawaida.
Si unajua bwana mambo yetu bwana.
Ya. Ofisi naona inazidi kushine bwana.
Kweli kabisa, unaona kabisa kumeandikwa huko kabisa.
Aisee umetisha, umetisha hapa nakubali sana.
Niambie lakini habari za masiku za mjini.
Okay, sasa uko mjini ni poa sana, mambo ni fresh. Yeah.
Ah, mwenzangu labda unafanya kazi gani mjini?
Mjini kule najishughulisha na haya masuala ya kilimo na umwagiliaji, ndiko kwenye wizara hiyo ya kilimo na umwagiliaji.
Ah, si wenyewe mwanangu naona tunahangaika tu hapa.
Pata watu kama wewe wenye ubunifu na kubuni biashara kama hivi wachache sana. Yaani wengi unakuta tu wapo, yani ukimuuliza bana unahitaji kufanya nini, wala hata hana future yoyote tu, yani hajui afanye nini. Unaona?
Unajua watoto wa mjini, watoto wa mjini maana kuaga na maana hata kazi hawezi. Bali wenyewe kusonga hawawezi.
Eh.
Kwa hiyo kwa sisi kama watoto wa vijijini, yani hicho si kwetu ni kitu cha kawaida sana, ina maana yani kusonga ugali ni kitu cha kawaida sana tu.
Mhm. Mm.
Mimi naona kawaida tu.
Eh.
Lakini kukuta watoto wa mjini nakuta kabisa anashinda na njaa. Kisa hajui kupika.
Kisa hakuna ambaye anamwandalia chakula.
Hajui kupika, anakuta kabisa ina maana anazubaa kitaani tu. Si ndio hivyo bwana balozi.
Yeah.
Ndio hivyo bwana. Yaani watu wa mjini bwana.
Yes.
Ah, wanahangaika, yani wanahangaika sana, wanahangaika sana.
Kweli. Sasa unajua nikwambie nini bwana Sukari Nyingi?
Oh, habari za saizi?
Salama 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 bwana Kusheki.
Salama, habari za masiku?
Salama salama bwana.
Ah, njema se.
Ah, aisee, umeadimika sana bwana.
Ah, nipo karibu sana.
Lini umerudi?
Ah, mimi nimerudi juzi tu hapa.
Vipi mambo biashara inaendaje lakini?
Ah, biashara vizuri bwana, hapa nipo na mgeni wangu bwana katoka mjini.
Eh.
Wewe ana hadithi ina maana zilizotokea tokea mjini ina maana.
Ah. Aisee, vipi biashara yako ya mkaa ulishafunga nani? Ile store yako ya mkaa?
So
Eh, jamaa alikuwa anafanyaje biashara yake ya mkaa?
Story ya mkaa tena vipi ndugu yangu?
Eh, bwana anauza mkaa mtaa nani fulani hivi unaitwa mtaa wa Temeke Dar es Salaam kule.
huyu jamaa kumbe anauza mkaa huyo.
Oya. Sikia mkubwa. Masuala mengine ya kuharibiana haya. Mimi toka lini mimi ukaniuza mkaa hivi unaona mimi kuuza mkaa?
Eh, ndio hivyo nakwambia uelewe hivyo.
Acha kuharibiana brand bana. Mimi kuuza mkaa wapi na wapi? Mimi na mkaa.
Mimi huyu ukaja hapa kaniambia bwana mwenyewe anafanya kazi kwenye makampuni makubwa huyu hapa.
Ya.
Makampuni makubwa.
Masuala ya kilimo na umwagiliaji.
Makampuni makubwa.
Huyu jamaa ni muongo, ni muuza mkaa maarufu pale Temeke.
Wanamjua kabisa.
Wewe nisikie ndugu yangu. Mimi nipo kwenye Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji. Sawa.
Asikudanganye, labda
Panaitwa mtaa wa Mikoroshini.
Sasa hapa mimi nitajuaje? Huyu anasema lake na wewe unasema lako.
Sasa wewe nisikilize mimi si ndo mimi ndo mhusika wewe.
huu ni muongo. Basi weka shilingi 10,000 hapa kama una hela hapa. Ndio utajua kwamba ni doni.
Wewe nisikilize mimi. Unajua sikia.
Blaza,
Kama ni doni atoe hela.
Maisha, sikia mu maisha kuna watu wapo kwa ajili ya kuharibiana. Sasa huyu ndio mtu ndio kwanza anataka kuniharibia mimi.
Sikiliza, watu wasikudanganye. Huyu jamaa anakuvuta masikio.
Mimi niko kwenye wizara. Wewe nisikie.
Wizara gani babu?
Niko kwenye Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji.
Oya, oya, oya bwana balozi, hebu weka hapa shilingi 10,000 mwanangu.
Huyu. Yeah. Wapi?
Weke 10,000 ama buku.
Sasa alikwambia nani siku hizi watu wanatembea na hela? Ni swala mambo ya miamala.
Wewe sasa hivi unatembea
Dunia imeenda mbali sasa hivi ni masuala ya miamala.
Kwa hiyo umekuja na ungo.
Wapi?
Hapa
Sasa unaingia unachukua nauli, unakata tiketi, unatia timu.
hata buku lenyewe mwanangu ashindwa kuwa nalo mfukoni.
Mimi na maisha.
wewe kumbe hapa kaja na mishati shati yake hapa,
Basi
Kwani ninyi wa dunia gani wanangu?
kumbe hana hata hela huyu.
jiondoke zako mwanangu.
Nyinyi wa dunia sasa hivi maisha mtu utembei na hela, utembei na hela wakukabe.
Anazingua huyu kumbe. Oya bwana balozi, kumbe mwanangu kama ndio hivyo mwanangu unazingua.
Sukari nyingi sikia mwanangu.
Wewe jiondokee.
Wewe unamsikiliza huyu? Huyu mtu snitch anataka kuharibu mipango ya watu.
Hamna, mimi bwana akusheki bwana namuamini bwana. Yaani kama akusheki mwanangu mimi
Sisi
Basi sasa sikia,
namuamini.
tumemcheka mtaani.
wewe endelea kumwamini.
Wote mwanangu wa kitaa.
Lakini brandi kubwa mwanangu, wewe endelea kumwamini wa kusheki, lakini hao ni watu wa kuharibiana hao.
Sisi tunaelewa mwanangu.
Amini, mimi amini maneno yangu, mimi nakwambia.
Ah, unajua jamaa unazingua sana huyu.
Eti brandi kubwa.
Na utakuja kunikumbuka. Unasikia mwanangu sukari nyingi?
Yaani huyu
Hakuna cha brandi kubwa hapo.
Mimi nakwambia utakuja kunikumbuka.
hamna mwanangu, kama mwanangu hata shilingi buku mwanangu nashindwa kuweka hapa.
Sasa buku hela watu wanatembea na hela siku hizi dunia hii.
Ah, mwanangu wewe.
Huu ni mwendo.
Oya, mwanangu huna maisha mwanangu.
Hii ni dunia ya TikTok. Utembee na hela mfukoni.
Sikiliza, sikiliza,
Hamna cha una maisha.
Huna maisha, huna maisha baba.
Hii dunia ni ya TikTok, WhatsApp, Instagram.
sikiliza, sikiliza.
Utembee na hela mfukoni wa kukabe. Una draw pesa, mambo fresh.
Una maisha babu.
Huna maisha bwana balozi, huna maisha.
Mimi nakwambia wewe msikilize,
Basi wewe jikatae,
Huna maisha.
wewe usimsikilize huyu.
jikatae.
Hebu angalia zipu hujafunga wewe.
Kweli mimi naamsha. Mimi naamsha lakini hivyo yani.
Wewe jikatae.
Jikatae babu.
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua nini? Huyu jamaa Kule nani, kule Dar es Salaam kule anafanya kazi eneo fulani hivi linaitwa Temeke.
Huyo hapa.
Yaani kazi ya kuuza mikaa. Yaani kule kodi imemuishia, alikuja paka nyumbani kwangu napoishi mtaa wa pili.
Anataka kodi.
Yaani anataka kodi nimsaidie.
Huyu hapa.
Unaona? Siku hizi watu wanakuja huku kijijini wanadanganya watu huku kijijini kwamba huku maisha wamepatia nini, lakini kumbe maisha hawajapatia. Uongo mtupu.
Ndio hivyo unakuta wengine kabisa wanateseka mjini. Yaani wanateseka kabisa, ina maana analala kwenye mashimo kabisa.
Kwenye maboksi.
Analala kwenye maboksi. Nakuta hata chumbani hana hata godoro ndani.
Sasa mtu namwambia atuachie hata buku lenyewe la midalani la kahawa hapa, hana.
Hana hata shilingi 10.
Vipi aisee, kile kiatu ulishakimaliza eh?
Ah, kile kiatu mwanangu kinahitaji bwana sorry.
Okay, poa, haina shaka. Baadaye basi.
Poa poa babu.
Ah.
Poa poa. Ah, jamaa wote waongo tu hawa. Mara huyu, mara huyu, mara huyu, sasa mimi nitamuelewa nani hapa? Ah, chawaende zao bwana.